Ni Family Online TV, mtangazaji wako ni Ronje au kitaka niite Kizazi Jeuri, ndo jina maarufu sana. Kwenye kamera ni Wadunge, na hapa tupo Indiana ya kwenye harusi ya jamaa anaitwa sijui Ramsey ya Ramsey. Hivyo tumekutana na watu kutoka sehemu mbalimbali na tuko na jamaa hapa, atajitambulisha kwa majina, atuambie majina yake na ametokea wapi. Blaza, habari za saizi?
Ah, fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Watazamaji wa Family TV Online wangetaka kujua majina yako, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa ABESTO kaka Kema Bala, baba mzazi, siku hizi mademo nita Chaote.
Wanaita Chaote.
Yeah.
Inamaanisha nini kuwa chaote cha kila demu?
Unajua tulipozaliwa kuna maneno tulikuwa tunaambiwa na wazee kwamba mlume ana uchwa ala acha na bosi. Kwa hiyo maneno tumeharisi kutoka kwa wazee.
Chaote. Hivi swali la kiuzushi, maana ya chaote ni cha kila mtu, si ndio hivyo?
Ina maana kwamba nimerisi yale maneno ya wazee, ila sio kwamba na cha kila mtu, kina mwenye nacho sasa hivi amekimiliki.
Una mke?
Yeah, ni mke sasa hivi.
Tunakuona upo kwenye harusi. Hii harusi inakuhusu nini zaidi sana?
Huyo anaonga harusi hapa ni ndugu yangu, ni nchi kama mimi. Kwa hiyo nimekuja kama kumsupport.
Umeleta zawadi?
Zawadi ipo.
Ya, tunajua umetuambia una mke. Hivi na wewe ulifanya kama hivyo wenzio walivyofanya au jamaa alivyofanya sasa hivi?
Na mimi sikubarikiwa kufika kwenye. Unajua kwenye kuoa kila mtu ana karama yake. Kuna yule wa kuoa harusi, kuna kubebesha mimba, kuna wakuja kupewa mimba, kuna kurendeza. Kwa hiyo kila mtu ana karama yake. Hiyo ni karama yake, Mwenyezi Mungu amempangia kuunga harusi, lakini mimi sijapangiwa kuunga harusi. Sijawahi hata kufikiria.
Una watoto wangapi?
Natoa watatu sasa hivi.
Wote unao hapa Marekani?
Wawili hapo Marekani, mmoja yuko Afrika.
Ilitokea nini hadi mtoto wa Afrika akabaki, au shida ilikuwa nini?
Ya, unajua kipindi nimebebesha mimba Afrika ndo kipindi kile nishamaliza kila kitu. Kwa hiyo nimekuja nikaacha mimba Afrika, mtoto akazaliwa nyuma.
Sisi tunakujua wewe ni kama shabiki wa Alliance na kuna video zako ambazo zilionekana hivi, unawasapoti timu ile au umeshaachana nayo kwa sababu upo Marekani? Maana kuna watu wanasema nikishafika Marekani ya Afrika na yaacha Afrika hivi nimeshaanza maisha mengine huku. Vipi upande wako?
Unajua nyumbani ni nyumbani bro. Kwa hiyo Alliance na support mpaka mwisho wa maisha yangu. Na sasa nikaisahau kwa sababu nimekuja Marekani. Kuja kwangu Marekani kwanza Alliance imetegemea kwamba wamepeleka mtu. Kwa hiyo lazima niwasupport na niwasaidie kwa uwezo wangu, labda hata ni dola 7 ikiwasaidia kule naona kama ni nyingi, kwa sababu msaada waga ukabili kwamba uweke dola 110.